Kwenye Morning Glory ambayo tumemaliza leo, nilikuwa nasema mbinu za kushinda vita vya kiroho. Mbinu za kushinda vita vya kiroho, na tumepita kuangalia mbinu mbalimbali.
Thank you, Holy Ghost of God.
Tumeangalia mbinu mbalimbali, tumepita kama mbinu 6 hivi. Kwa wale ambao mlikuwa tulikuwa pamoja kama sijakosea, si ndio?
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Haleluya.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Leo andika hivi: umuhimu wa maarifa kwenye maombi ya vita. Umuhimu wa maarifa kwenye maombi ya vita. Kitabu kile cha Waefeso tumekipitia sana, ile sura ya 6. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Lile neno mzidi maana yake muongezeke. Mzidi kuwa hodari. Wapi? Katika Bwana. Kwa maneno mengine mzidi kukua katika Bwana. Kwa maneno mengine mzidi kuongezeka kimaarifa katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwenye huu mstari naona mambo mawili. La kwanza, anataka tukue kiufahamu kwenye masuala ya Mungu. Ndio maana anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Maana yake maarifa yaongezeke, maana yake ufahamu uongezeke. Alafu ya pili anasema katika uweza wa nguvu zake. Maana yake anataka nguvu za Mungu ziongezeke ndani yako. Haleluya. Alafu ukiendelea pale mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukaona ule mstari wa 10 unajibiwa na mstari wa 11 na mstari wa 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake mkue kimaarifa katika Bwana, maarifa ya Mungu yaongezeke. Alafu ya pili, nguvu za Mungu ziongezeke. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Maana yake ili tuweze kushindana vizuri na kushinda, lazima tuwe na maarifa ya kutosha, lakini pia nguvu za Mungu ziongezeke ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ni ya muhimu sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwamba hawakutakiwa washindwe, lakini wanashindwa kwa sababu hawana maarifa. Kama wangelikuwa na maarifa, alafu kaenda kusoma ile Hosea anasema kwa kuwa wewe umekataa maarifa yangu, na mimi nimekukataa wewe usiwe kuhani wangu. Maana yake Mungu anataka kuhani ambaye ana maarifa. Anataka kuhani ambaye amejaa na maarifa. Kwa nini kuhani awe na maarifa? Kuhani akiwa na maarifa, maarifa kazi yake ni kukusaidia, kukurahisishia kazi. Utafanya kazi kiurahisi na kwa spidi. Haleluya. Kitu ambacho ukijua unaweza kutumia masaa 3 kukifanya, ila ukiwa unajua yawezekana ukatumia nusu saa kufanya. Kuna nguvu za giza zinakusumbua, unatumia muda mrefu kupambana nazo, si kwa sababu jina la Yesu limepungua nguvu, hapana, ila ni wewe umepungukiwa maarifa. Kama ungelikuwa na maarifa ya kutosha, hiyo vita ungeipiga kwa muda mfupi sana. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mara nyingi wanasema kati ya maarifa na maombi, maarifa ni ya muhimu hata kuliko maombi. Ndio maana Yakobo anasema mnaomba wala hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa nini mnaomba vibaya? Kwa sababu hamna maarifa. Kama mnakuwa mna maarifa, maana yake maarifa yatawasaidia kuomba jinsi ipasavyo. Kwa mwana maombi yoyote yule, maarifa ni ya muhimu sana. Usikimbilie kuomba kwanza, njoo ujifunze kwanza. Kanisa litakuwa lifundishwe sana kuondoa ujinga.
Unaweza ukamkuta mlokole anaomba maombi, ukimsikiliza ni maombi ya kitoto. Haleluya. Na hayajibiwi. Kumbe huyu mtu inabidi afundishwe kwanza, awe na maarifa. Na unapoenda kupigana vita, kwa nini tunaambiwa tuvae silaha zote? Kwa nini nasema mzidi kuwa hodari katika Bwana? Ili tuweze kuzipinga hila za shetani, tuweze kuzipinga hila. Unajua maana ya hila? Hila maana yake ujanja ujanja. Shetani ni mjanja mjanja. Anapokuja kuleta vita kwako anatumia ujanja. Kwa na wewe usipokuwa na maarifa haitakuwa rahisi kugundua ule ujanja ambao ameutumia. Asubuhi nimeeleza habari za Goliath na Daudi, na mtumishi wa Mungu ameeleza hapa. Haleluya. Goliath na Daudi. Unajua Goliath, adui alichokuwa anakitumia kwa wana wa Israeli, alitumia maneno na muonekano wa Goliath kuwapiga wana wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo unakuja kugundua yale maneno ambayo alikuwa anayaongea Goliath ilikuwa ni hila. Anaamka asubuhi saa 12 anatukana, alafu jioni tena anatukana. Alifanya hivyo kwa siku 40, na kila anapotamka hayo maneno wana wa Israeli wanaishiwa nguvu, wanafedheshwa. Kwa hiyo Goliath alikuwa anatumia silaha ya maneno na muonekano wake. Adui anatumia hila. Hila mojawapo ambayo anaweza kaitumia, analeta maneno. Ukiletewa maneno wewe unapata hofu. Ukishapata hofu umeshapigwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa ya kutosha. Na kwa mwana maombi wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ana shida, akikuelezea shida yake, kwa sababu una maarifa ya kutosha, utakuwa unajua namna gani ya kumfungua huyu mtu. Kwa nini huyu unamwombea mtu masaa 3 na afunguliwi, lakini anakuja mwingine anamwombea dakika 10 na anafunguliwa? Ziko sababu nyingi, mojawapo utofauti wa maarifa. Jinsi alivyofungwa huyu, kuna mwingine akaja akasikiliza akagundua kwamba jinsi alivyofungwa huyu anafunguliwa hivi na hivi na hivi. Ila wewe kwa sababu huna maarifa, yale maombi utatumia muda mrefu sana kuomba. Na ndio maana mtu anaweza akaja hapa KKKT Mkuyuni akakaa na shida yake miaka 10, shida yake isiondoke. Siku moja akasikia mtume na nabii ameweka mkutano uwanja wa Furahisha, akaenda. Mtume na nabii akamwambia dakika 10 akapona. Automatically yule mtu ataanza kumpenda yule mtume na nabii. Alafu tutaanza unalea kukengeuka, unatangatanga. Sasa amefunguliwa dakika 10. Utamwambia nini mtu shida imemsumbua miaka 6? Alafu dakika 10 tu kafunguliwa, utamwambia nini huyu mtu? Haleluya. Nyinyi mnakumbuka siku moja mama mmoja alimpelekea Yesu mgonjwa, binti yake mwenye mapepo. Kwanza alipoenda akakuta Yesu hayupo. Kwa hiyo akawapa wanafunzi wake. Si wakaanza kukemea lile pepo wanafunzi. Kemea, pepo anasema hatutoki. Wametoa jasho. Baadaye akatokea Yesu, alikuwa ameenda mlimani. Yule mama akaanza kumueleza Yesu, Bwana, umrehemu mwanangu, maana anasumbuliwa na pepo. Nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Anawasemelea wale wanafunzi kwa Yesu. Haleluya. Anasema nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Alafu Yesu akawakemea wanafunzi. Akasema, enyi kizazi kisichoamini, litakaa nanyi hata lini? Litachukuliana na nyinyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Baadaye yule mgonjwa analetwa kwa Yesu. Alipoletwa kwa Yesu akadondoka chini, akapona pale pale. Baadaye wakina Petro wanamfuata Yesu, wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Sasa unaweza ukaona kwamba wanafunzi wa Yesu wamekemea lile pepo masaa mengi kweli na halijatoka. Kaja Yesu, yule mgonjwa alipomwona tu Yesu, pepo akafanya nini? Yakamdondosha chini. Akakemea kwa muda mfupi, yakatoka. Petro akauliza, wananifurahisha hawa wanafunzi, walikuwa wana nia ya kujifunza, wakaenda kumuuliza Yesu. Wangekuwa wana nia ya kujifunza wangenyamaza kimya, lakini ile kwenda kumuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anawaambiaje? Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mwaweza kuambia mlima ung'oka uende pale, nao utawatii. Hivi unajua maana yake wale wanafunzi walikuwa hawana imani kabisa. Unajua chembe ya haradali? Chembe ya haradali si mbegu ya mchicha. Yesu anawaambia mkiwa na imani kama ile, maana hata ile walikuwa hawana. Haleluya. Kwa hiyo wakina Petro wakajua kwamba sisi hapa tumeshindwa kutoa ile pepo kwa sababu imani yetu ni ndogo. Kwa maarifa yatakusaidia sana. Jifunze kwenda kujifunza neno la Mungu mara kwa mara. Pata maarifa ya kutosha, sikiliza mafundisho. Unakuwa unajua hapa ni adui au hapa sio adui. Ameingilia hapa, hapa namtwanga vipi? Hapa namkanyaga vipi?
Adui haogopi eti kwamba fikiri umeomba maombi ya masaa 3 bila maarifa. Biblia inasema watu hao wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Ukiwa na maarifa utajua namna gani uende kwenye ndoa yako, namna gani uende kwenye biashara. Mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye maarifa anajua namna ya kukanyaga, namna ya kufanya. Ndio maana Yesu anatuambia, Yesu hapendi watu wajinga wajinga. Haleluya. Mjinga ni mtu asiyeelewa. Mpumbavu ni hatari zaidi, bora uwe mjinga. Mjinga akifundishwa anaelewa, mpumbavu anajua na afanye. Yesu anasema iweni wajanja kama nyoka na iweni wapole kama hua. Maana yake kwa Yesu si jambo la kwenda tukiwa wazembe wazembe. Na tunapozungumzia vita vya kiroho, watu wa Mungu, si vya mchezo mchezo. Lazima twende tukiwa tumejawa maarifa na tukiwa tumejaa nguvu za Mungu. Tukiwa tumejaa maarifa, tumejaa nguvu za Mungu na tumevaa silaha zote za Mungu, tutaweza kuzipinga hila.